Moja kati ya taarifa ambayo inaumiza vichwa sana huko Twitter ni pamoja na maneno ambayo alikuwa ameandika Godbless Lema kuhusiana na mkutano ambao ulikuwa umeanza siku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa sita mwaka 2024 wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilipozindua rasmi kabisa kampeni zake ama mikutano ya hadhara ambayo imekuwa ikifanyika katika kanda ya kaskazini, ambapo inaongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu pamoja na mwenyekiti wa Chadema kanda ya kaskazini Godbless Lema, ambao wote hawa wanavamia jukwaa moja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi wanaweza kukieneza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekea uchaguzi wa serikali ya mitaa pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2024. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X wa Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda kaskazini ameandika hivi, amesema mwambieni Amos Makalla na Emmanuel Nchimbi kuwa ugomvi wetu unaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo hayo ndiyo maneno ambayo alikuwa ameandika Godbless Lema mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa yakisambaa maeneo mbalimbali, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiendelea kutweet hiki ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema. Sasa basi kuna walio wengi kwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza akasema nawafikishia lakini aibu naona mimi, watu wazima kushughulikiwa. Mtu mwingine akasema nafikiri mna kazi ya kufanya badala ya kazi hiyo ya kujibizana na hao, ingawa sina chama chochote nachokifuata, lakini moja ya watu wachache nimewasikiliza mara kadhaa ni wewe, una mawazo mazuri juu ya nchi hii. Hofu yangu yatatimia, tunahitaji mabadiliko sasa. Mwingine anasema huku Freeman Mbowe, huku Tundu Lissu, huku Godbless Lema, utapita wapi? Kila kona unawaka moto tu. Mwingine akasema kwamba nafurahi sana nikiona viongozi mko pamoja, wananchi wanategemea sana, mkiruhusu mafarakano mtakatisha watu tamaa. Mwingine anasema niliwaambia baadhi ya watu kuwa hakuna ugomvi Chadema, hivi sasa mmeyaona wenyewe. Mwingine akasema kwamba kweli mmeshamiri, hata hampandi jukwaa moja kabisa, chama cha kavu hakitambui kabisa uwepo wenu. Mwingine anasema anayeumia ni Msigwa mliyemterekeza kwa usaliti. Tanzania na CCM wapo bize na kazi zao. Mtu mwingine akasema kwamba baada ya kelele nyingi hatimaye nyoka katoka pangoni. Mtu mwingine akasema Godbless Lema mwanangu, sema unafunga sana wewe. Mtu mwingine akasema kwamba Makalla ni mwenezi wa hovyo kabisa. Mwingine akasema anasema mambo ya Tundu Lissu hana msaada wote, lakini tazama Chadema ambavyo inang'ara hivi sasa. Mwingine anasema nyie si hadi msemwe ndio mnajitambua, kwani uongo haukuwa na mfarakano ndani ya chama, kwani ni uongo CCM kuwasema imewarudisha mezani, kwa sasa mnaendeleza na siasa zenu. Wewe unapaswa kuwashukuru kwa kuwarudisha pamoja kama kweli ni mstaarabu. Mtu mwingine anasema yani Chadema mmekuwa kama mnabadilika badilika kila mara, tunashindwa kuwaelewa. Mtu mwingine anasema kwamba mapito mliopitia na aina ya siasa za nchi hii, mkivurugana mnakuwa mnawaangusha almost watu milioni 6 wanachama na mashabiki wa chama chenu. Mtu mwingine akasema nimeona hicho, kwa hiyo inapaswa kuweza kuona ni kwa namna gani tunaweza kuhakikisha hichi chama kinaweza kwenda ipasavyo. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini. Mimi naitwa Ezekiel Mtewero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.